Safi sana mwanangu Kipesile.
Kwa hii siri ambayo Halima ameamua kumficha baba yake, basi inakwenda kumdhoofisha baba yake muda sio mrefu, kwa sababu siri hii ambayo Halima ameificha ni siri ambayo ni udhaifu mkubwa sana wa baba yake. Sasa ili kufahamu ni siri gani hiyo ambayo leo nimekuandalia kuja kukwambia hapa, basi onyesha upendo wako kwa kusubscribe hapo chini, lakini pia tazama video hii mwanzo mpaka mwisho ukapata kufahamu ni kitu gani hicho ambacho leo ninakuja kukuibia siri hiyo ambayo nimekwambia hapo awali. Sasa hii siri ambayo ninakuja kukwambia ni kwamba hautoiona katika episodi zinazofuata. Ni kwamba tuliona katika episodi zilizopita ni kwamba yule Vero mdogo wake na Halima ametekwa na Kipesile na tayari anakwenda kuuawa. Sasa Halima ndiye aliyekuwa ameachiwa jukumu la kumlinda mdogo wake, kwa sababu yule mdogo wake inasemekana kwamba alikuwa hana kinga, yani hana zile kinga za kujikinga na wachawi, na wakati huo ni kwamba familia ya babake na Halima inazunguka sana na wachawi na inaandamwa sana na wachawi. Sasa babake Halima alimpa Halima jukumu hilo la kumlinda mdogo wake ambaye yeye alikataa kupewa chanjo kwa sababu anaamini kwamba yeye kwamba ushirikina ni uzamani, ushirikina ni ushamba, kwa sababu yeye ni msomi, anaamini sana katika usomi wake. Sasa kwa kukataa kwake, sasa raundi hii bwana, tayari Veronica ameshashikika mikononi mwa wachawi na babake Halima hana taarifa kabisa kwamba binti yake tayari ameshashikiliwa na kina Kipesile. Sasa Halima naye kwa sababu anamuogopa sana mzee wake, anashindwa kumwambia mzee wake ukweli kwamba mdogo wangu simuoni, na kama angemwambia mzee wake kwamba Vero hayupo, basi mzee wake angejua ni kitu gani cha kufanya, kwa sababu tayari anafahamu kwamba yeye yupo katika vita kubwa sana na wachawi, na tayari mzee yule, kwa sababu yeye ni mtaalamu pia, angeweza kuangalia katika namna ambayo huwa anaangalia na angemwona binti yake yupo katika hali ya hatari. Sasa Halima kwa kuficha kwake siri hivi anakuwa anamweka mdogo wake katika wakati mgumu, kwa sababu laiti kama angemwambia babake mapema, babake angeweza kuokoa uhai wa mdogo wake, ingawa mdogo wake naye anaonekana kama roho yake ni ngumu kutoka. Hii ni pale tu ambapo tulisikia Kipesile akisema kwamba mtoto huyu anaonekana kwamba kinga yake ambayo alishaipewa mara ya kwanza basi bado ina nguvu, lakini tukijitahidi kutoa roho yake tutaweza. Lakini inaonekana mpaka mwisho Kipesile ni kama anashindwa hivi kuitoa roho ya yule Vero, kwa sababu Vero ni mtoto wa babake na Halima na anaonekana kabisa kwamba ana asili za nguvu za babake na Halima. Sasa wewe una kitu gani cha kumshauri Veronica katika wakati huu ambapo yupo kwenye wakati mgumu, na unamshauri kitu gani kutokana na ubishi wake ambao yeye alikuwa anaamini kwamba uchawi ni mambo ya kizamani na ni ushamba? Lakini pia una kitu gani cha kumshauri Halima jinsi ambavyo anaendelea kuitunza hii siri kuto kumwambia baba yake kwamba mdogo wake hayupo? Unamshauri nini? Kwa sababu angemwambia baba yake, basi baba yake angeweza kwenda kumsaidia binti yake mapema zaidi. Lakini pia una kitu gani cha kumshauri baba yake Halima, kwa sababu yeye akiwa kama mzee wao alitakiwa kuwa makini zaidi na binti yake, lakini pia Alitakiwa kumlazimisha binti yake kwa namna yoyote ili kusudi aweze kuchanja, kwa sababu yeye babake na Halima anafahamu kwamba ana vita kubwa sana na wachawi. Sasa kama unaipenda movie hii, hakikisha umesubscribe hapo chini ili kupata episode zinazotoka tena kwa wakati, lakini pia tuachie comment yako hapo chini ni kitu gani ambacho wewe unakifikiri kutokana na haya mambo ambayo nimekuuliza. Kila muhimu tu subscribe, usisahau kucomment, kushare na kulike. Tunathamini sana support yako. Mpaka wakati mwingine, bye bye.